Karibu tena. Hivi ndivyo ambavyo jana hiyo jioni Diamond Platnumz aliweza kuingia mwenyewe jikoni kwa ajili ya kwenda kuandaa nyama za kukaanga. Kama unavyoona hapa aliingia jikoni na kuweza kuzikaanga nyama ambazo alihitaji kuweza kula pamoja na wenzake ambao wako huko nchini Marekani, na huku mke wake Zuchu aliweza kumpigia video call kuona namna gani jinsi Diamond Platnumz anavyojua kupika, kwa sababu walikuwa wakibishana. Zuchu alikuwa akimcheka Diamond Platnumz kwamba hajui kupika, hivyo atakapoanza kupika basi anatamani aweze kuona atakapoanza kuandaa hizo nyama pamoja na viungo mbalimbali. Kweli Diamond Platnumz aliweza kujitahidi sana na kuweza kukatakata baadhi ya viungo pamoja na nyama vizuri kabisa, na kama ameweza kuziweka katika mafuta hapo jikoni katika huo mjengo wa kifahari ambao ameweza kufikia kwa ajili ya kuweza kuwepo hapo takriban ya mwezi mmoja. Zuchu aliweza kushuhudia mume wake huyo kipenzi Diamond Platnumz akionyesha maajabu makubwa jikoni kuweza kukaanga nyama, nyama hizo kuweza kuzikaanga vizuri sana, huku zikinukia humo ndani. Baadhi ya watu ambao walikuwa nao humo ndani walikuwa wakisikia harufu nzuri ambayo inatokea jikoni na kuweza kumwagia sifa Diamond Platnumz, kuweza kumsifia pia Zuchu kwa jitihada kubwa ambazo zinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa ni mtaalamu wa kuweza kukaangisha, na sifa zote wanazirudisha kwa Zuchu kwa sababu Zuchu ndiye mke wa Diamond Platnumz. Huenda kama ameweza kumfundisha mambo haya kuweza kukaanga nyama jikoni. Zuchu jana aliweza kushuhudia Diamond Platnumz akiwa anapika jikoni, kuweza kuona kabisa kwamba mume wake huyo Diamond Platnumz kule ameiva, amefundisha vizuri na kuweza kulishika somo la upishi vizuri na kwenda kupika huko nchini Marekani ambako ameweza kufikia huko katika mjengo wa kifahari, na jana hiyo akaamua kuweza kuingia mwenyewe jikoni, na huku Zuchu akishuhudia jinsi gani mume wake huyo Diamond Platnumz akikaangiza nyama jikoni, huku akiwa anazikaanga vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda kuliwa pamoja na marafiki zake huko nchini Marekani, akiwemo Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz. Yeye mwenyewe pia ameweza kushuhudia mapishi makubwa ambayo Diamond Platnumz jana ameweza kuyapika na kuweza kuwafanya watu waweze kumsifia sana Zuchu kwamba ameweza kweli funzo ambalo alimpatia mume wake huyo Diamond Platnumz limeiva. Watu jana wameweza kuenjoy sana kuweza kula nyama hizo za kukaanga ambazo Diamond Platnumz aliweza kuchanganya na viungo mbalimbali. Ni Zuchu ambaye aliweza kumfundisha aweke viungo gani na viungo gani katika nyama hizo ili ziweze kuwa tamu sana na watu kuweza kuenjoy mapishi hayo ambayo jana Diamond Platnumz aliweza kuyapika. Watu waliweza kufurahi sana baada ya kuweza kuonekana uwezo mkubwa wa Diamond Platnumz jikoni wa kukaangiza nyama na kuzifanya nyama hizo kuweza kunukia sana, kuweza kuwaumiza watu pua humo ndani ya mjengo wa kifahari ambao wako hapo takriban ya mwezi mzima watakuwepo hapo kwa ajili ya hatua ya Diamond Platnumz huko nchini Marekani katika jiji la Los Angeles ambako ndio mahali pekee Diamond Platnumz ameweza kutia kambi pamoja na timu yake hiyo nzima ya WCB. Jana Zuchu amefurahi sana kama unavyomwona hapa, aliweza kuenjoy kutokana na uwezo mkubwa wa mume wake huyo Diamond Platnumz kuweza kuonyesha jana hiyo wakati alipoingia jikoni, na huku Zuchu kuweza kumpigia video call kuweza kuona namna gani Diamond Platnumz mume wake huyo atakavyopika hizo nyama kuweza kuzikaanga, na huku Zuchu alikuwa akishuhudia kile ambacho kinaendelea mume wake huyo Diamond Platnumz kuweza kupika nyama hizo za kukaanga siku ya jana na kuweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Yes bwana, haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kuhusiana na habari hii ambayo jana iliweza kutrend, Diamond Platnumz kuweza kuonyesha uwezo wake wa kupika alipoingia jikoni, kuweza kuonyesha kwamba Zuchu ni mwanamke wa shoka ambaye aliweza kumfundisha Diamond Platnumz namna kuweza kupika nyama, na jana ameweza kuspika vizuri sana na watu wameweza kuenjoy kwelikweli kuweza kufurahia mapishi ya Diamond Platnumz huko nchini Marekani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.